Sana
Yes.
ambazo zimekuwa zikielekeza jinsi pesa za nchi zitakapotumika for the whole financial year.
Yes.
But something funny ni imekuwa issue hii regime ya Ruto ikifika wakati anataka kusoma makadirio yake ya mwaka jinsi atakavyoendesha hii nchi. Sasa ile kitu la ajabu mimi nashindwa ni wakati gani tutapatia Ruto wakati wa kufanya kazi ili tumuulize baada ya muda wake alikuwa anafanya nini? Sababu naelewa ya kwamba finance bill ni budget ambayo inaeleza pesa jinsi itakavyotumika. Sasa ile iliyopita tulimnyima hiyo fursa ya kutueleza na hasa kukadiria jinsi pesa itakavyotumika kufanyika kwa hii financial year yenye inaisha. Kwa hivyo hii Ruto amemaliza bila finance bill, ndio hii sasa ameelekea sasa, anataka tunaanza fiscal year ingine, anataka kutengeneza sasa finance bill. Tetezi zimeanza hata kabla finance bill yenyewe haijatoka. Sasa swali ni kuna watu wanalemaza utendaji kazi wa Ruto hata kabla hajaanza kuifanya, ili hatimaye baadaye wakuja waseme ya kwamba hawezi fanya kazi, ama in real sense ni ukweli ya kwamba hii finance bill yake yenye analeta inakuwa na kasoro jinsi inavyodaiwa. Swala ni nina imani ya kwamba kila mwaka wale marais ambao wamekuwa hapo nyuma wamekuwa wakitoa hela katika mifuko ya wananchi ndiposa waendeshe nchi. The same way Ruto anafanya saa hii. Inakuanga tu option mbili, is either ukope ili Wakenya walipe baadaye, ama uzidishe ushuru ili uendeleze miradi yako ama miradi tofauti tofauti ambayo inafanya. Hakuna alternative nyingine, is either unazidisha ushuru ama unaenda kukopa, kitu ambacho kimekuwa kikifanywa na marais waliotangulia. Lakini la ajabu ni kwamba imefika wakati wa Mheshimiwa Ruto imekuwa ni kama donda ndugu. Kila wakati anapojiandaa ili kutengeneza kama ni finance bill ama kufanya nini, inapingwa hata kabla haijafanya nini. Sasa langu ni ukistudy vizuri ya kwamba Ruto amekuja na affordable housing ambazo zinajengwa kwa kila kaunti, nyumba zinaanza kufanya nini? Kuamka. Kwa hivyo wale waliokuwa wanadai hapo awali ya kwamba pesa inasanywa na hamna nyumba zitakazojengwa, nyumba saizi zimeanza kuamka, baadhi ya ufunguo zimeanza kupeanwa. Nakumbuka ni karibu kila kaunti kuna affordable housing. Kwa hivyo pesa zako zinatumika vyema kabisa na with time unakuja kuiona kama manyumba zimefanya nini, zimeamka. Kwa hivyo ombi langu ni sijapitia hiyo finance bill, but mi nahisi ya kwamba Wakenya haswa kuna kikundi cha watu ambacho wanafanya kila juhudi kulemaza utendaji kazi wa Mheshimiwa William Ruto hata kabla haujaanza. Anapoanza kitu chochote kile kinapigwa vita hata kabla akijafanya nini, akijaanza, ili either kiflop ndio baadaye isionekane ya kwamba Ruto hakufanya chochote. Anapoitisha tamu yake ya pili ionekane ya kwamba hakuna chochote cha msingi alichokifanya. Tungempatia muda afanye kazi yake, tuanze kumuuliza maswali kulingana na kazi aliyofanya, ili aone nini, ajidhihirishe kwamba anaweza pewa mla wa pili ama atafanya nini, atanyimwa. Nasema hivyo kwa sababu ukweli ni kwamba for the first time tumenyima rais finance bill, bado tunataka kumnyima ya pili. Is Kenya heading to the right direction? Ama kama Wakenya tunaipeleka jinsi inavyofaa kupelekwa? Nadhani niachie hapo.
Kainga, uko na swali kwa Odongo? Kainga.
Yes, niko na swali.
Ehe.
Odongo, acha nikwambie.
Alafu ujue
Ruto si mtu.
cheki Kainga, Odongo anatoka Busia.
Yes. Yes.
Odongo atoki Busia. Odongo is my brother.
Hebu ongea.
Odongo ni brother yangu, tunatoka area moja. MCA wangu ni MCA Odongo.
Oh, anatoka Kakamega.
Eh, Odongo is my brother.
Anatoka Kakamega.
MCA wangu ndio tunatoka area, na kwa tunatoka area moja.
Eh, tunatoka Mumias sote.
Mumias.
Sasa
Yes.
Haya.
Okay, sawa. Odongo, umesema tupatie Ruto muda. Ruto mwenyewe alituambia akiangusha TV Biblia pap, kila mtu ataona matunda. By the way, aliangusha chini Biblia, kila mtu aliona matunda mbaya. Hakuna matunda mazuri alitusaidia nayo. Mahali penye mvua ilianza kunyeshea Ruto, ile mambo ya airport. Unaweza leta aje atukodeshe mtu for 30 years? Imagine wananchi wakaanza kuimba hii kitu ni mbaya, hii kitu ni mbaya, hii kitu ni mbaya, akasema ni mzuri, na akachukua brother yake mkubwa, anaita brother yake mkubwa, akasupport. Si mwenyewe alienda kwa bunge akasema aje, nimeona watu wa Amerika wamefukuza huyu mtu alikuwa anataka kupatia akodeshe hii kiwanja yetu hii, wamemuona amefukuzwa Amerika, sasa ame cancel. Sasa my friend Odongo, hata ukiwa mwanamke ile kitu ule kitu nataka kwa mwanamke ni mtoto. Ukiona bibi akuletei mazao, hata Bible inasema ukiona mti haileti mazao, kata kati itoke kabisa. Na ukiona hii mkono itafanya utaingia mbinguni, ikate ingie mbingu. Sasa tumeona Ruto hakuna mahali tunaenda naye, hakuna completely. Wewe mwenyewe unasema ati manyumba affording house sawa ziko, lakini zake hazijaisha, zake zenye ameanza msingi chini hazijaisha, ni mdomo tu, hazijaisha. Ile yenye Uhuru alikuwa amewekelea pesa ikapitishwa kwa budget, ndio sasa ndiyo anaenda kufungua, lakini zake hazijaisha. Hii ni mwaka wa tatu. Namba 2, Odongo, unataka tupatie Ruto muda. Ni muda gani unataka tumpatie? Na vitu sasa mahali penye Kenya inaelekea ni mahali pabaya, my friend. Kama kitu